يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله، توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم، توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Amma ba'd, ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu unayenitazama kwa muda kama huu, je, ushanyanyua mikono yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ushachukua muda wako ukanyanyua mikono yako miwili ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa la, ndugu yangu Muislamu, madha tantadhir, wasubiri nini? Ikiwa bado unavuta pumzi katika ulimwengu kama huu, ikiwa bado una afya yako, wasubiri nini ndugu yangu mtazamaji? Fahamu ya kwamba hapa duniani sio wa kubakia sisi, bali ni wapita njia. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa bado hujanyanyua mikono yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, elewa kwamba uko katika hatari mno. Kwa sababu gani ndugu yangu Muislamu? Sisi sote binadamu ni wakosa, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatenda madhambi usiku na mchana, tunayoyajua na tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala yatuita. Allah subhanahu wa ta'ala yatuambia, ud'uni astajib lakum, Niombeni nitawajibu dua zenu. Subhanallah. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ashatutaka sisi tumuombe yeye, sasa ndugu yangu Muislamu, ni jambo gani ambalo kwamba linakufanya wewe usinyanyue mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo kwamba tuliyoitangulia kusoma katika Himdi, asema Allah subhanahu wa ta'ala,
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Asema Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya kama hii tukufu yawaambia waumini ambao kwamba waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuamini siku ya mwisho. Asema Allah jalla fi ula, enyi mulioamini fanyeni nini? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ambayo kwamba ni ya kweli, tauba ambayo kwamba ni ya kweli. Tusimameni katika kipande kama hiki, ndugu zangu Waislamu. Taubatan nasuha, tauba ya kweli ni tauba gani? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tutubie toba ambayo kwamba ni ya kweli. Suali ni ipi hiyo toba ya kweli? Asimulia Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala, asema suila Umar an tawbati an-nasuh. Umar radhiyallahu anhu aliulizwa kuhusu hii tauba ambayo kwamba ni taubatan nasuha. Aliulizwa Umar radhiyallahu anhu, tauba ya kweli ni tauba gani? Faqal, akasema at-taubatan nasuha, tauba ambayo kwamba ni ya kweli. Asema Umar, yatuba ar-rajul min al-amal as-sayyi'a, ni kwamba mtu atubie kutokamana na ile amali ambayo kwamba ni ovu, au atubie kwa lile dhambi ambalo kwamba alilolifanya. Aendelea kusema thumma la yaudu ilayhi abada, thumma la yaudu ilayhi abada, kisha asiwe ni mwenye kulirudia lile kosa ambalo kwamba analiombea msamaha. Bimaana utakapomuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuomba msamaha au kutaka msamaha kwa dhambi fulani ambalo kwamba ulilofanya, baada ya kuomba msamaha, kisha dhambi kama lile ulilofanya au asi kama lile ulilofanya usiwe ni mwenye kulirudia. Hivi ndivyo alivyotuelezea Umar radhiallahu anhu maana ya toba ya kweli ni mtu atubie kutokamana na lile kosa ambalo kwamba alilolifanya, kisha asiwe ni mwenye kulirudia. Hii ndiyo toba ambayo kwamba ni toba ya kweli. Na vile vile katika athari nyingine ya Umar, asema Umar wa Ubay wa Muadh, watueleza hii toba nasuh ni toba gani au ni makusudio gani katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasema at-taubatu nasuh, toba ya kweli, an yatuba ni Muislam au mu'min atubie, thumma, kisha, la yauda ila dhambi, thumma la yauda ila dhambi, ni Muislam atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha asilirudie lile dhambi ambalo kwamba analoliombea msamaha. Bimaana watuambia ya kwamba utakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutubia kwako lile dhambi usiwe ni mwenye kulirudia tena. Waendelea kusema kama la yauda al-labanu ila dhar'i, kama vile maziwa hayawezi kurudi katika titi la mama. Bimaana maziwa yakishatoka katika titi la mama hayawezi tena kurudi. Sasa ndio watuambia kwamba lile dhambi ukishalitubia usiwe ni mwenye kulirudia tena. Ahbab fillah, tubu ila Allah taubatan nasuha. Hii ndiyo toba ambayo kwamba ni toba ya kweli. Ukishanyanyua mikono yako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako, kisha yale madhambi ambayo kwamba unayombea msamaha usiwe ni mwenye kuyaregelea tena. Leo hii tunaona wangapi ambao kwamba wanafanya maasi, wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuomba msamaha, siku ya pili, siku ya tatu aliregelea lile kosa lake. Au mahujaji wanapokwenda haji, wanaporudi, baadhi yao utaona yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya kabla kwenda haji wameyarudia tena, kama kuvuta sigara, kama kula miraa. Utaona mtu antoka haji akirudi kwao yarudia mambo yale yale, itakuwa ni hija ambayo kwamba habaa manthura. Kwa hivyo tunapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutubie toba ambayo kwamba ni ya kweli, bimaana usiwe ni mwenye kuyarejelea yale madhambi ambayo kwamba unayombea tauba. Naam, ahbab fillah, turudini katika aya yetu aliposema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Aendelea kusema Allah fi jalla fi ula, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ambao kwamba ulioghafilika hujamlekea Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba msamaha, kumuomba tauba, unapitwa ndugu yangu, unapitwa na mazuri. Katika aya kama hii, baada ya kwamba Allah ashatuambia tutubie Malipo yake atuambia, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwasamehea madhambi yenu. Sio kusamehe peke yake, bali akaendelea kusema wayudkhilukum jannatun tajri min tahtiha al-anhar subhana al-malik al-quddus. Baada kwamba ashakusamehea madhambi yako, asema atakuingiza katika pepo yake, pepo ambayo kwamba chini yake kunapita mito tofauti tofauti. Ahbab fillah, hasa wewe ambaye kwamba uliyeghafilika kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah ashatuambia unapoleta toba ambayo kwamba ni ya kweli, Allah atakusamehe madhambi yako. Baada ya kukusamehea madhambi yako, atakuingiza peponi. Neema kama hii utaipata wapi ikiwa hutaki kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ahbab fillah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sisi ni watenda dhambi, madhambi tunayoyajua na madhambi tusiyoyajua. Kwa nini tusimwelekee Allah subhanahu wa ta'ala tukataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakaoingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na wewe ambaye kwamba unainisikiza na Waislamu wote kwa jumla, tuwe ni wenye kuingizwa peponi biidhnillah. Tukimalizia, tugusie masharti ya tauba ili tauba yako iwe ni yenye kukubaliwa. La budda min ashurut, lazima kuwe kuna masharti. Ukiyatekeleza masharti kama haya, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusamehea madhambi yako. Masharti yako kadhaa, lakini tutataja kadhaa. Sharti la kwanza, ili Allah subhanahu wa ta'ala aikubali tauba yako ni al-ikhlas min at-tauba ila Allah, ni uwe na ikhlas katika toba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili toba yako iwe na ikhlas. Ama sharti ya pili, tarkul ma'siya, ni uache maasiya yale ambayo kwamba unayoyatubia, uiache ile dhambi au yale maasi ambayo kwamba unayotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iqla'u anha, na ujivue na kosa kama lile. Ama shartu thalith, an-nadamu sadiq, ni uwe na majuto ambayo kwamba ni ya kweli, ala fi'li al-ma'siya, juu ya kufanya maasiya, bimaana uwe ni mwenye kujuta majuto ambayo kwamba ni ya kweli katika lile kosa ambalo kwamba ulilofanya. Ashartu rabi' an takuna tauba kabla al-gharghar, toba iwe kabla ya roho haijafika katika shingo, katika koo, bimaana ile wakati wa sakaratul maut Allah subhanahu wa ta'ala haikubali, kama alivyosema Bwana Mtume, inna Allaha yakbalu tawbatul abd ma lam yugharghir. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba Mtume asema kwamba Allah anakubali toba ya mja ambaye kwamba roho yake bado haijafika katika koo. Tayib. Ama alkhamis, sharti ya tano ili Allah akubali toba yako, alazmu sadiq fi alqalb, ni uazimie muazimio ambao kwamba ni wa kweli katika moyo wako, ala adami aludat ila hadhihi almaasiya, kwamba hutoyarudia tena maasi kama haya, bimaana utie azma ya kweli katika moyo wako, hutolirudia lile kosa. Ahbab fillah, ya kuzungumzwa ni mwengi, lakini mpaka hapa Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.